Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Mimi naitwa Baraka Hamisi, ni diwani wa kata ya Mandewa, na kama ambavyo umeona sisi kata ya Mandewa tumelipokea hili zoezi la chanjo ya polio kwa furaha, kwa sababu kwanza itatusaidia kuwachanja wale watoto kuanzia miaka 0 mpaka miaka 5 ili wasiweze kupata maradhi ya kupooza. Kwa hiyo tumelipokea kwa uzuri na tuko tayari kushiriki kule kuhamasisha watu. Kwa wananchi wangu, kwa kweli wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kwanza hii chanjo haijaanza leo na wala haya masuala ya chanjo hayajaanza leo. Na ukifuatilia Watanzania walio wengi, ukiwatazama vizuri wana alama kwenye mikono yao, kwa maana ndui, na hizi zilikuwa ni chanjo. Na chanjo ni kitendo cha kujiandaa kuto kuruhusu maambukizi. Na wananchi wasiwe na mashaka kama ambavyo waliwahi kuwa na mashaka kwenye taarifa zingine zilizoletwa, mfano chanjo ya Uviko, na sisi tulichanja, Mheshimiwa Rais alichanja, na kama unavyoona tupo tunaendelea kuishi na Mheshimiwa Rais anaendelea kuishi. Kwa maana chanjo hii ni nzuri, tujitokeze, tutoe watoto wetu, lakini tushiriki. Lakini tumejipanga zaidi katika hili zoezi. Sisi kama kata Mandewa tumejipanga kuwafikia kina mama popote walipo na watoto wao kwenye zahanati, lakini hata kwenye tunza kama wapo, wataalamu wetu wako tayari nyumba kwa nyumba. Wataalamu wetu kwa kushirikiana na viongozi wetu wa mitaa pamoja na vitongoji, hata na mabalozi wako tayari kuhamasisha na kuwafikia kina mama pamoja na watoto wao walipo.
Kweli zoezi linaendelea vizuri. Wapo viongozi wangu wamesambaa katika kuendesha zoezi hili wakiwa wenye viti mojawapo na wale wahudumu. Zoezi linaenda vizuri kwa sababu naenda nyumba kwa nyumba ili kufanikisha zoezi hili liwe na tija. Lakini bahati nzuri wananchi wetu wamekuwa na uelewa mpana baada ya kuwa zoezi hili linakuwa na mafanikio na tija, na hasa kwa watoto. Na kwa sababu vyombo vya habari vimetusaidia sana kuelimisha hili, na baada ya mlipuko kwa nchi jirani hizi, sasa serikali inapojitolea katika kuangalia hili, basi wananchi wanakuwa na mwamko katika kuliunga mkono. Na kwa sababu ni kwa maslahi mapana ya afya ya watoto na wao wenyewe, ni jambo ambalo limefanyika kwa kweli kwa tija. Na kwa kweli namshukuru Rais kuangalia hili pamoja na wasaidizi wake, kwa kweli chini ya wizara yetu ya afya wamekuwa makini katika hili. Enda kutoa wito wananchi wazidi kuwapa ushirikiano wale wanaofika, kwa sababu serikali imejitoa mpaka kuwatuma watu mpaka majumbani, sio tena wananchi kuwaharimia kufuata kwenye huduma. Kwa kweli ni jambo ambalo la kizalendo, wawape ushirikiano wa hali ya juu, kwa sababu jambo hili ni kwa ajili ya faida yetu kwa ujumla.